ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Jambo la pili, talqinul mayiti, ni kumfanyia talqini maiti. Nitafafanua vipi watu wanamfanyia talqini yule maiti. Anasema mwanachuoni huyu, wa huwa ma yanbaghi an yaqulahu inda al-imtihani fil qabri, nayo ni yale maneno ambayo anapaswa kuyajibu yule ambaye aliyezikwa anapofanyiwa mtihani na malaika wakiwa katika kaburi. Fayati al-ati, anakuja mtu ambaye atakayekuja, ima amechaguliwa na familia ya maiti yule au amechaguliwa na mashekhe wenzake. Wayaqulu inda alqabri almutawafa au lilmutawafa, anasema bwana huyu kwa lile kaburi ambalo kwamba la mtu aliyekufa, yani aliyezikwa pale, baada ma yasuddu babu alqabri alayhi, baada ya kufungiwa ule mlango wa kaburi, yani baada ya kuzikwa na kutiliwa mchanga maiti kama yule. Sasa huyu bwana huwa anakuja na kuyasema maneno haya, ya fulanu ibna fulani, ewe fulani mtoto wa fulani. Yani kama mfano mimi ndio nimekufa, alafu bidaa hii inakwenda kufanywa kwangu, Allah aniepushe na uzushi kama huu. Baada ya kuwa nimekufa kama vile, aje ambaye kwamba anajiita ni shekhe aanze kuniita ikiwa nishazikwa, ewe Isa mtoto wa Muhammad, udhukiri la ahda wal mithaqa, ebu kumbuka ahadi, kumbuka ahadi ambayo kwamba ulioiacha duniani. Tuelewane Kiswahili hapa. Kuna ahadi ambayo kwamba ni ya Uislamu tunaijua sisi, kila mmoja hapa anajua ya kwamba huenda mimi nimezaliwa ndani ya Uislamu, lakini kuna wale ambao kwamba hawakuzaliwa ndani ya Uislamu, au yawezekana walizaliwa ndani ya Uislamu lakini wazazi wao wakaja kuwatoa ndani ya Uislamu. Inawezekana vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila anayezaliwa au hakuna anayezaliwa isipokuwa uzaliwa katika mfumo wa Kiislamu, isipokuwa wazazi wake wawili sasa watamfanya yule mtoto awe ni Myahudi au awe ni Mnaswara, yani Mkristo, awe ni mtu pengine labda wa kuabudu jua au moto. Yule mtoto anayezaliwa hata kama si wa Muislamu huwa anazaliwa katika mfumo wa Kiislamu, lakini baada ya kuzaliwa katika mfumo wa Kiislamu, ndiyo maana wenzetu wanalijua hilo, wanakwenda kuwabatiza wale watoto wao. Sasa anapokuwa amebatizwa, maana yake ametolewa ndani ya Uislamu, ameingiwa ndani ya nini? Ya Ukristo. Tuelewana vizuri sasa eh? Lakini yule ambaye kwamba labda alikuwa si Muislamu, baada ya kuwa amebatizwa na wazazi wake, lazima akiingia ndani ya Uislamu apige shahada, sio? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Sasa huyu ambaye kwamba aliyezikwa hapa anaitwa kwa jina lake na la baba yake, ya fulanu ibna fulani, ewe fulani mtoto wa fulani, ikumbuke ahadi. Anaambiwa na huyo shehena, mimi namuita shehena eh? Kwa sababu ili jambo halifai. Sasa anamwambia ebu ikumbuke ile ahadi. Fa idha jaa almalakani, pindi watakapokujia malaika wawili, fa aq'adaka, wakakukalisha kwenye kaburi lako, fasaalaka, wakakuuliza wewe uliyezikwa hapo, man rabbuka, ni nani mola wako mlezi, wama dinuka, na ni ipi dini yako, wama taqula fi rajuli alladhi bu'itha fikum, na unasema nini kwa yule mtu ambaye ametumwa kwenu nyinyi, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa huyu shekhe anamfundisha yule maiti ya kwamba malaika wawili watakapokuja na kukuuliza maswali kama haya, basi unatakiwa useme fakul kadha wa kadha, sema hivi na hivi. Mi nimefupisha hiyo hadithi yao ya uzushi, sikutaka inipotezee muda, Lakini mimi napenda nikugusie kidogo tu, tuelewana vizuri eh? Sasa unapoulizwa man rabbuka, anamwambia sema rabbi Allah, Mola wangu we ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama dinuka, anaambiwa aseme dini lislam, dini yangu mimi ni Uislamu. Tuelewana vizuri shekhe? Sasa maswali kama haya ambayo anaulizwa na malaika yapo kaburini kulingana na hadithi ya Mtume, eti anafundishwa yule maiti aje ajibu kwa kupitia malaika watakaomuuliza. Fahadha kulluhu min albidai, haya yote jamani, miongoni mwa uzushi. Haya ni mambo ya bid'a allati ulsiqat bidinillah, ambayo yameambatanishwa na kushikanishwa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhadithu alwaridu fi dhalika hadithun dhaif, na hadithi iliyopokewa kupitia mambo haya ni hadithi dhaif. Umeyatoa wapi masala kama hayo ndugu yangu katika imani? Wakadhalika Sanaaniyu dhaafahu fi subuli salam, As-Sanaani kaidhoofisha kwenye kitabu Subuli ya kazi. Hadithi hii ni uzushi, yani kwamba malaika, tuelewana vizuri, wanapokuwa washakuja wakamkalisha yule maiti, wewe huku umesimama sasa wamfundisha Shekhe Isa Muhammad Isa, wanapokujia malaika wawili wakakuuliza nani Mola wako mlezi, waambie ya kwamba Mola wangu mlezi ni Mwenyezi Mungu. Na wanapokuuliza ni ipi dini yako, wajibu waambie dini yangu mimi ni Uislamu. Masala gani Shekhe? Anakwambia huyu bwana, wa huwa yajlibu sukhuriya, kwamba jambo hili kwanza linaleta dharau. Jambo hili ambalo unalomfundisha maiti ajiajibu kwanza linaleta dharau. Kaanna almulaqina, kama yule mwenye kumlakinia, yuridu talqina almayiti, anataka kumlakinia yule maiti alislama min jadid, kwamba aingie kwenye Uislamu kwa mara nyingine. Ni kama kwamba anamfundisha sasa yule maiti utakuja bwana usilimishwe kwa mara nyingine, utakapotaka kusilimishwa utajibu hivi na hivi. Haya ni mambo ya dharau ambayo tunamfanyia yule maiti. Kwa hiyo jambo kama hili halifai. Kama wewe hujawahi kuliona, mimi nimelishuhudia. Mimi nimelishuhudia Sheikh. Na masala haya mara nyingi yanafanyika kule mashambani, mashambani kule ambapo ukiangalia sunna haijakita kidogo. Watu maskini ya Mungu wameletewa tu ni ustadhi, ustadhi kila wanayemuona ni ustadhi, basi wanajua ni ustadhi, yale yote anayoyafanya wanamfuata. Kumbe kuna baadhi ya mambo anayoyafanya shekhe hakuna katika dini. Sasa hata kama yule maiti anakusikia, ina maana ya kwamba kile ambacho kwamba wewe unachomfundisha ndicho atakachokitamka. Hana uwezo huo. Maiti yule atajibu kulingana na amali zake alizozifanya kwenye ulimwengu shekhe. Ikiwa amali zake zilikuwa ni nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfanyia wepesi yale maswali atayajibu. Lakini ikiwa huna amali njema shekhe, kuswali huswali, kila aina ya anasa, kila aina ya madhambi upo nayo, kisha alafu umekufa, eti watu waje wakufundisha ukiwa ndani ya kaburi ya kwamba uje uepukane na mtihani wa marungu wa malaika. Nani kakwambia hivyo? Bali Mtume anathibitisha akisema ya kwamba wakati huo atakapoulizwa maswali, ikiwa mathalan si mtu mwema, wakati akiulizwa man rabbuka, ni nani mola wako mlezi, atasema ha ha la adri, sijui mimi. Wama dinuka, ha ha la adri. Sasa wewe unamfundisha masala gani huku ukiwa duniani? Haya ni masala ya uzushi, hayapo katika dini.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه حميم.